Bwana, kumeibuka mambo mengi sana baada ya taarifa hii kuweza kutolewa rasmi kutoka kwenye ukurasa wa Simba na klabu ya Simba Sport Clubs kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Habari hii imekuwa ni trending story kwenye mitandao ya kijamii na imeweza kutembea zaidi siku hii ya leo, na watu wamekuwa na hoja tofauti tofauti, kila mmoja amekuja na maoni yake kwa kile ambacho anakiona ni sawa ama kwa yale kwa opinion ama mawazo yake binafsi. Taarifa ilitoka mapema na inasema, taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sport Club Disemba 21. Imani Kajura huyo ndo ameichora. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana. Anasema hakuna mtu mkubwa kuzidi timu, mtu akizingua piga makofi akapumzike nyumbani. Huyo anasema kaka, jazie kitu hata kidogo, huwa huna caption fupi fupi wewe. Anasema sio taarifa kwa kijiko. Anasema Kapama alimwambia Chama nimepata rafiki wa kukaa benchi, ndo Chama akarusha ngumi. Anasema tajeni na hivyo vitendo vinginevyo, taarifa haijakamilika. Anasema naam, tuendelee kusafisha timu, tuendelee kuleta adabu kwenye timu hii. Kuwabeba wachezaji imetukosti kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho wanatuchomesha kwenye dabi na kupewa pesa. Anasema nasikia mnalazimisha acheze kama Pacome. Anasema huyo kama vipi mkataba uvunjwe, asepe, tumechoka drama. Anasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko Simba. Anasema tumetoka far away, tumekuja kutafuta hela, usilete maneno maneno, naomba hela yangu. Anasema yani kudai haki yao ndo mnaamua kuwasimamisha kazi kweli. Anasema yani kuna mtu vinauliza why why, tulieni tutajua, ila kama wanataka kumuondoa kwa figisu tutawatoa wao. Anasema kumekucha, kila ikifika usajili chama tawala lazima kije na jipya. Anasema hatucheki na kima ndugu Ahmed Ali, mtu yoyote atakayejifyatua akili hataki kuitumikia timu ni kumbutua juu kwa juu. Wachezaji ni wengi wanaotamani kuitumikia hii timu, hivyo ukisajiliwa lazima uoneshe heshima. Anasema Chama na Kapama wao ni wa kumsema kocha kuwa nywele zinanyofoka. Anasema nidhamu ndio ufunguo wa maisha. Huyu anasema nasikia Chama anajibu text kwenye ukurasa wake. Anasema kivumbi leo Chama au Chauma. Anasema Chama njoo Yanga ucheze na Zizo. Anasema wamefanya nini? Anasema thanks Chama, hiyo imeenda. Anasema bado hamjasema Kapama bado yupo Simba. Anasema hapa nazidi kuwavuruga jirani zetu wa Jangwani, naona ulimi unawatoka mate kwa chama tawala. Anasema afukuzwae bana comment. Anasema afukuzaye kwambi toka hivi, yule Chama wa moto viongozi wangethubutu kumsimamisha. Anasema semaji Kapama lete mashujaa, kuna uhaba wa viungo. Huyu anasema video anasema ndio mkono wa kwaheri huo tena. Anasema hii nzuri na hii imekwenda. Anasema Lili Clatous Chama, wewe ni mchezaji mkubwa, fanya maamuzi magumu, njoo Yanga uenjoy maisha huko Simba, sio mashabiki wala viongozi wote wamekuchoka, usilazimishe kaka, Mkude anakusubiri. Ni hatari sana. Anasema sasa itakuwaje? Huyu anasema mkidaiwa mbili mnawafungia. Anasema tunamtaka Chama wananchi, ukiona mke wako jeuri jua kuna mtu anampa kiburi, mwakani yupo Jangwani, kulia Pacome, kushoto Maxi, Chama katikati, wacha nyeshe tuone panapovuja. Huyu anasema nasikia Kapama alimwambia Mwamba wa Lusaka kuwa Pacome mmoja ni sana akina Chama gunia 30 za debe 10 10 na Miquissone kama kifungashio. Anasema kwa kuwa Chama sasa hivi ana ule mvuto tena, imekuwa easy, mashabiki wengi hatuta panic, maana wengi wanataka wapigwe panga, tuanze upya, uongozi nao umepitia fursa. Semen thank you tu, msiogope. Anasema Chama aende tu, maana kashakuwa na skendo ya kuuza mechi ya Yanga, bado utovu wa nidhamu aliyofanya wa kupishana kauli na kocha wa viungo game ya Wydad, bora aende tu.
Anasema ndugu Ahmed Ali, huyu Clatous Chama ni kirusi pale Lunyasi Simba na ni moja ya waharibifu wa wachezaji wengine. Kwa nini asitemwe mazima? Tuleteni mashine nyingine kwanza, imezeeka, kiwango kimeshuka, alafu madharau kibao, timua mapema. Anasema Simba hatuko tayari kumbembeleza mchezaji kwa sasa, tunataka nidhamu itawale kwenye kikosi, atakayezingua tondoleni haraka sana. Big up viongozi kwa hatua mliochukua, na asipoomba msamaha timua mazima, aende akafie huko anakotaka kwenda. Anasema msemaji wetu, mbona mnapenda kututoa kwenye furaha nyinyi? Tunaamini uongozi unaona zaidi, tunasubiri sababu mtuambie. Aidha mambo yenu yafanyeni kwa weledi. Bana, tangazo lako lina saini ya mtendaji bila jina mliloposti kwenye peji ya klabu halina saini. Fanyeni kazi, Simba ni kubwa sana. Anyways, tunashukuru kwa kutukosesha amani. Jamaa amelalamika sana huyu. Yes, huyu anasema nini? Anasema asante, anasema comment ni nyingi sana. Wewe pia unao nafasi ya kushusha comment hapa. Anasema ila timu za Bongo zikiwa na mpango wa kumtema mchezaji mkubwa wanaanzia mbali sana. Anasema sisi tunamtaka Chama, hatutaki kingine, au uwanjani tusije kabisa. Anasema well done, mwambo wa kibongo kafanya nini tena kisa jimu ama? Anasema Chama ni mkubwa kuliko Simba, ko mtulia. Anasema taarifa iheshimiwe, hatutaki mafumbo, semeni huyo Chama kafanyaje? Anasema hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Anasema jifunzeni kuandika vizuri mwandiko kama darasa la kwanza. This is professional rubbish. Bwana, comment za wadau hizo. Huyu anasema nini? Yes, anasema eti ni kweli Chama kamlazimisha Ayubu kula kitimoto cha moto. Anasema wameanza lini huu ujinga, Chama kwenda na spika kambini na kuanza kucheza hani. Anasema sasa kutokumpa boko shikamoo ni kitu cha kumsimamisha mtu. Anasema ko kudai mshahara nao ni utovu wa nidhamu. Yes, hizo ni comment bana. Comment zimekuwa nyingi sana. Wewe pia unao nafasi ya kuweza kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuungana sisi na uweze kutoa comment yako, uweze kutoa maoni yako kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Unaweza ukafanya hivyo bila kusita, bila kuchelewa, alafu twende sawa mtu wangu. Hii ni Masheshu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili. Kabla sijamaliza, nikupe taarifa kutoka Masheshu Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama wanakuletea ofa kabambe kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ofa ambayo imelenga kufungia mifumo ya CCTV camera kwenye eneo lako la kazi, eneo lako la ofisi na sehemu zingine zote ambazo unahitaji kuwa na ulinzi zaidi. Hii ni muhimu kwenye kipindi hiki cha sikukuu. Baada ya hapo bei zao zitarudi kama kawaida. Wacheki hivi sasa, wapigie, waambie bana, mimi nahitaji huduma yenu, watakufuata popote pale ulipo Tanzania.